Hi, this time it's me, your teacher, Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is the demonstrative pronouns, those. Tuko katika topic ya demonstrative pronouns. Today tunakwenda kuangalia those. Tushaangalia this, plural yake ni these. Kaje tuangalia that, plural yake ni the, okay, those. That plural is those. Those inatumia katika wingi, these are plural form. So inatumia katika sentensi, inatumia kuonyeshea vitu au watu kwa mbali, right? These are used to point somebody or things for far. Kwa mbali inatumika for point somebody or people for far, inatumia kuonyesha watu so kwa mbali. Those ina maana ya vile, wale au yale. Vile, wale au yale. So once you say those, itakuwa pia inaleta maana those cars, those businesses, those people, those teachers, those days, siku zile, right? How to form sentence, jinsi ya kutengeneza sentensi. Okay, affirmative, this will be for affirmative and this one will be negative. Maelezo ya kawaida hapa tutakuwa ya kukataa au kukanusha. So these ukiweka mbele are, kwa sababu are ni moja, ni wingi wa is. Is are, the plural is are.
Is ni ni pia ni.
These are present katika wakati uliopo. Past yake ni was, past ya is ni was, wingi wake ni were. Zina maana hivi, ina maana ni is, na maana ilikuwa, lakini hii ni kwa umoja, hii ni kwa wingi, kwa umoja, kwa wingi. So is past yake ni was, are past yake na is plural yake ni are, are past yake ni were.
So here was, were, is,
Kwa sababu mfumo wetu ni wa wingi, tutatumia plural. Tutatumia plural. You can use one miongoni one of these, moja kati ya hizi, right? You can put your are or were, itakuwa inaleta maana. Ila ukiput were, ukiweka hapa were itakuwa ina maana ilikuwa, ukiweka are ina maana ni. So these are vile ni, wale ni au yale ni. Lakini tukiweka were itakuwa ina maana wale walikuwa, vile vilikuwa au yale yalikuwa, right? Those are my friend, those were my friends. Walikuwa rafiki zangu, wale ni rafiki zangu, those were, wale walikuwa rafiki zangu. So inaleta maana. Kwa hiyo hapo eka sentensi zako jinsi wewe mwenyewe utakavyotaka kuzungumza na mambo yote yatakuwa sawa. So those are, wale ni, are those, kama ni swali tuanze neno are, inafuata neno those. Are those, je wale ni au yale ni? The answer, yes, those are. Kama unakataa, you say no, those are not. No, those are not. Lakini we contract is by saying no, those aren't. Those are, wale ni, yale ni au vile ni. Are those, je wale ni au je vile ni. Yes, those are. No, those aren't. Majibu huwa yanajibiwa kwa ufupi. Responses always in English, respond in short. Responded in short. So here negative, right? Kukanusha au kukataa. Those aren't, wale sio ni. Aren't those, je wale sio ni, au je wale vile sio ni. Yes, those aren't, ndio vile sio ni. No, those are. Kama utaulizwa, aren't those? Yes, those aren't. Ndio wale sio ni. No, those are. Kana wale ni. Zingatia, unaweza ikaweka wa pale mbele ukiachana na are, lakini inakuwa inaleta maana hiyo kwamba ilikuwa na kwa inaleta maana past. So now, okay, examples. Those are two different questions. Those are two different questions. Different questions. Those are two different questions. Yale ni maswali mawili tofauti. Are those two different questions? Yes, those are. No, those aren't. Right? Those aren't two different questions. Siyo maswali mawili tofauti. Different and distinct The synonym means tofauti ya tofauti. Distinct, okay, different and distinct, the synonym means manake tofauti. So aren't those two distinct questions? Yes, those aren't. Hiyo sio swali mawili tofauti. No, those are. Number two, those people, okay, those five people are, I told you this one sound are, okay. Those five people are my coworkers. My coworkers. Coworker ni mfanyakazi mwenza ambaye mnafanya kazi pamoja. Okay, coworker ambaye mnashirikiana katika kazi, mnafanya kazi pamoja. Those five people are my coworkers. Coworkers, ambaye watu mnafanya kazi wote, watu watano ni wafanyakazi wenzangu. So are those your coworkers? Yes, those are. No, those aren't. Negative. Those weren't my coworkers. Hawakuwa, right? Ilikuwa, haikuwa, weren't. Those weren't my coworkers. Weren't those your coworkers? Weren't those your coworkers? Yes, those weren't. No, those were. The last one, work and task is kazi. Those tasks were easy to deal with. Okay, those tasks were easy to deal with. Zile kazi ilikuwa ni nyepesi kuzishughulikia. Easy to deal with. To deal with means kuzishughulikia. Were those tasks, okay, were those tasks easy to deal with? Were those tasks easy to deal with? Yes, those were. No, those weren't. Those weren't tough work to do, okay, at all, at all. Tough, ngumu, right? Easy, nyepesi, tough, ngumu. Those weren't tough work at all, at all. Zile kazi hazikuwa ngumu kabisa. Weren't hazikuwa, right? Weren't those tough tasks? Hizi hazikuwa kazi ngumu. Yes, those weren't. No, those were. This how we form, this how we write, and this how we speak. The English that I speak and write is from here. Inatokea hapa. Kiingereza ambacho ninakiandika na chizungumza na hapa. Kama utakapoelewa hili somo vizuri, utakuwa mwandishi mzuri, you'll be better speaker and better listener and better writer by mastering this. Right. So practice how to write and how to speak. Fanya mazoezi ili uweze kuwa vizuri katika kuongea na kuandika. So this for today, lakini topic yetu tumeshaimaliza, tutakuja kuangalia topic nyingine at the end maybe. Don't miss the next topic. Be ready for that one. So thanks a lot.